Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Hatuhubiri TAG, hatuhubiri Pentekoste motomoto, wala huduma ya maombi na maombi. Tunamhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Punga mkono namna hii tusalimiane hewani. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo ninanena na wewe ya kwamba soon and very soon, muda unapita kasi, wala hata kawia. Yeye anayeitwa Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, niko ambaye niko, yeye aliyefufua wafu akasemezana na upepo, yeye aliyetembea juu ya bahari ya Galilaya, yeye aliyeshinda kifo na mauti, yeye aliyefufuka akapaa kwenda mbinguni. Oh, yule malaika aliwaambia wale waliokuwa hapa Roma, huyu Yesu mliomuona akipaa, vivyo hivyo mtamuona akirudi. Haleluya! Ninanena na wewe ya kwamba sio Ibrahimu atakayerudi, sio Mathayo atakayerudi, wala Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo ndiye atakayerudi, wala yeye aliyeitwa Mbatizaji ndiye atakayerudi. Hatarudi Musa, Elisha hawezi kurudi tena duniani. Sikiliza nikwambie, Muhammad hatarudi tena duniani, wala nabii yoyote. Buna hana sehemu ya kutupeleka, wala Bahai hana sehemu ya kutupeleka. Ninamnena mwana wa Mungu aliye hai, Yesu aishiye milele, ya kwamba yeye ndiye atakayerudi. Sema Yesu anarudi. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 7. Sikiliza nikwambie, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, Yesu anajifunua na kumwambia Yohana yale ambayo inampasa yaandike. Oh, haleluya. Sura ya pili na ya tatu anamweleza yale yaliyopo. Haleluya. Akiwa kisiwa cha Patmo. Lakini sura ya 4 mstari wa kwanza Yohana ananyakuliwa, mbingu zinafunguka kwa ishara ya unyakuo. Anaelezwa yale yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Sura ya 4 na ya 5 na ile ya 6 hata ya 18 ni dhiki kuu, yale yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Na sura ya 19, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu mwana wa Mungu anaonekana akirudi kulinyakua kanisa. Sura ya 20, oh, ni ile miaka 1000 tutakayotesa na Yesu duniani. Sema amina. Sura ya 21 na 22, oh, ni ile hukumu, ni ile hukumu, hukumu ambayo Biblia inasema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Uko tayari kusikia nitiririke? Sema tiririka. Biblia inasema,
Ufunuo 1:7, neno la Mungu linasema, tazama yuaja na mawingu,
Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamwona,
kila jicho litamwona. Waamerika wekundu watamwona, Waamerika weusi watamwona, oh, Wazigua watamwona, Waluguru watakuwa kwenye milima watamwona, Wahindi watakuwa India watamwona, Wachina watakuwa China watamwona, pande zote za dunia atakaposhuka Mizeituni, kila jicho litamuona, hakutakuwa na umbali.
Na hao waliomchoma,
Wao waliomuua,
na kabila zote za dunia
kabila zote za dunia,
wataomboleza kwa ajili,
walevi wataomboleza, Wachawi wataomboleza, wafuga majini wataomboleza, wao watalia, maana hatakuja kama alivyozaliwa, akaja kwa upendo kuwa Mwokozi. He will return like a warrior. Yeye atakuwa ni mhukumu, atakuja na upanga, atakuja na moto, atakuja na jeshi. Oh, haleluya!
Naam, amina.
Naam, amina. Hilo ndilo lilikuwa limebakia. Haleluya, haleluya. Yesu anarudi. Kwa nini Yesu atarudi? Kwa sababu lazima waliokula nyama za watu wale nyama zao wenyewe. Yesu atarudi kwa sababu waliokutesa lazima wateseke. Yesu atarudi kwa sababu waliokuhukumu lazima wahukumiwe. Yesu atarudi ili ijulikane, hapana mwingine, ili ijulikane yeye aliyekuwako, aliyoko ndiye atakayekuja, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana, anayewekea mipaka bahari, anayeamuru na jua na kupo, yeye anayeamuru upepo utoke milima ya Uluguru uelekee pangani. Anarudi Yesu. Oh, haleluya! Sikiliza nikwambie, injili lazima ihubiriwe. Na mimi huwa nawaambia wachungaji, sitaacha neno hata moja. Lazima watu wafahamu ukweli. Wachungaji, kati ya mitume wale 12 waliosalia, mmoja tu tena kwa neema. Hata yeye alikuwa ametupwa kwenye pipa la mafuta, akafa kifo cha kawaida. Yeye aliandika Ufunuo wa Yohana. Wengine walikatwa vichwa, wengine walichinjwa kwa sababu walimhubiri Yesu. Na mimi namhubiri Yesu. Oh, sijali majini, sijali mapepo, sijali dini. Watasema unaingilia dini za watu. Dini ni moja tu, Yesu. Hakuna nyingine, hakuna nyingine, njia moja tu. Maana imeandikwa, injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Anakuja mfalme, anakuja hakimu, anakuja jaji, atahukumu kwa haki. Kwa hivi lazima tuwaambie watu wasiseme hawakusikia. Kwa hivyo akitokea hapa RPC wa Morogoro, leo tulikuwa na inspector mmoja hapa kanisani, akitokea hapa akasema, mchungaji, mbona unaanza kuingilia dini za watu? Naambia, hivi wewe uliwekwa na Mungu kwa kazi gani? Mimi ni usalama. Naambia hawa hawako salama, wamekwisha kufa, maana hawaamini Yesu. Unalinda usalama wa wafu, usalama wa watu walioko makaburini. Maana imeandikwa, mwenye dhambi ni kama mtu aliyekufa. Na mimi nalinena neno la Bwana, wenye masikio wasikie. Wapo waliopewa masikio hawasikii, wapo waliopewa macho hawaoni. Nami kwa jina la Yesu ninaipaza sauti, Yesu anarudi. Kaza mwendo mama, kaza mwendo baba, kaza mwendo wachungaji, ihubiri neno la Bwana, kaza mwendo, anarudi na ujira wake mikononi kumulipa kila mtu kwa matendo yake. Yesu anarudi, anarudi kuhukumu. Kila jicho litamwona, kila goti litapigwa, watu watalia, Amerika italia, matajiri watalia, maprofesa watashangaa, watalia na kusaga meno, watajiona ni wajinga. Mtu ni profesa miaka 50, miaka 70 ameishi, halafu anasema hivi, na uprofesa wangu sikujua kwamba Yesu ni yote zaidi ya yote. Hivi na uprofesa wangu nimekwenda kuzimu, itakuwa kilio na kusaga meno. Mfalme wa falme atakapokuja, haijalishi wewe ni waziri mkuu, Haijalishi wewe ni rais wa India, atakapokuja marais wasiomwamini Yesu watashangaa, hivi nilitawala Tanzania, hivi nilitawala Kenya, halafu niko jehanamu. Hawataamini. Leo waokoke kwa jina la Yesu. Hebu sema njoo.
Njoo. Yeah.
Acha watu wakutukane. Acha wakupe jina mlokole. Acha wakwambie mshamba.
Yeah.
Maana imeandikwa wewe ni shamba la Mungu.
Yeah.
Anakupalilia, anakuwekea mbolea, anakunyeshea mvua.
Yeah.
Oh, haleluya! Na siku moja yeye avunaye atakuja kuvuna, atasema umestawi, njoo rahani mwangu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema katika Mathayo 24, wakati waandishi wake wakamuuliza Yesu, tuambie dalili lini itakuwa mwisho wa dunia. Yesu, ni dalili zipi za kurudi kwako? Haleluya!
Amen.
Akawaambia mtasikia vita na matetesi ya vita. Sijui kama wewe umesoma taarifa za habari jana, vita kati ya Israeli, Wayahudi na Wapalestina. Umesikia hivyo? Umesoma hivyo? Watu 600 kwa rocket ranges wamekufa jana mpaka usiku wa kuamkia leo, kati ya Palestina na Israeli. Watu 2000 hawajulikani waliko, wengine wako mahospitalini. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kuja kwa Yesu Kristo ni dalili za vita, tetesi za vita. Oh, ukisikia Uganda inapigana na Tanzania, hiyo sio vita. Ukisikia Amerika inapigana na Urusi, hiyo sio vita. Ukisikia Afrika Kusini inapigana na India, hiyo sio vita. Vita ni Israeli na Palestina. Vita ni Israeli na Palestina. Yerusalemu lazima itawaliwe na Israeli. Lazima Yerusalemu itawaliwe ili Yerusalemu mpya ishushwe. Oh, haleluya!
Yeah.
Hiyo vita ikishika kasi hakuna atakayeamua. Ndio maana hata Amerika na nguvu zake hawezi kuambia Wayahudi msipige, hawezi. Maana imeandikwa, walipokwenda kutawala Kanani, Bwana aliwaambia mtaua Wahiti, mtawafinyanga Wagirgashi, mtawapasua Wayebusi na kutawala.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lazima mchinje, lazima muue.
Yeah.
Hiyo amri iko hata leo. Ile ni Kanani unayosikia Palestina, ndiyo Kanani ya Ibrahimu. Wapalestina wanasema ni nchi yao, kwa sababu Waisraeli walichukuliwa kutoka Kanani, wakawa watumwa Misri, wakabaki watoto wa Ishmaeli. Sikiliza nikwambie, ahadi ni ya Isaka, ahadi ni ya Yakobo, nchi alipewa Yakobo. Oh, haleluya! Na Israeli waitawale. Hiyo vita ni vita ambayo Yesu mwenyewe, haleluya, atakuja kuiamua.
Amen.
Yesu akawaambia, wakati mtakapoona chukizo la uharibifu, oh, lile alilonena Danieli limesimama katika hekalu. Sasa hivi alipo hekalu ya Yerusalemu lazima lijengwe. Nami ninatangaza kila madhabahu ni ya Yesu, kila nyumba ya ibada ni ya Yesu, kila jengo la kanisa ni la Yesu, kila jengo la msikiti ni la Yesu, kwa jina
Amen. Amen. Yesu.
haleluya.
Amen.
Yesu akaendelea akawaambia, kama vile ilivyokuwa siku zile za Nuhu, walikuwa wakinywa na kula, wakioa na kuolewa, ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu anarudi. Oh, wawili watakuwa wanatembea mazizini, madizini wanatembea, wanakwenda benki ya NMB, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa, wengine watakuwa zahanati, zahanati ya Ngomeni, daktari anamtibu. Oh, atashangaa daktari ananyakuliwa, mgonjwa anaachwa.
Mm. Yeah.
Wengine watakuwa kwenye ndege.
Mm.
Ndege, wewe acha tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, oh, wanaendelea kununua ndege, acha wanunue tu tupande, lakini hizo ndege zinaishia anga, haziwezi kuwapeleka mbinguni.
Ndio.
Hakuna ndege inakwenda mbinguni, zinaishia kwenye anga tu.
Ndio.
Itakuwa inaendeshwa Boeing 787 Dreamliner, oh, abiria 250. Roho Mtakatifu anasema na pilot, anasema na pilot, anamwambia wakati umefika twende. Pilot Anasema ninasikia sauti gani? Anamwambia co-pilot, maana pilot anaendesha ndege anakaa mkono wa kushoto. Atamuuliza wa kulia, hii sauti unayosikia? Wa kulia atasema sisikii. Anaendeleza tu, anawaambia oh, ndugu passengers, we are now making arrangement to descend. Tunaanza kufanya matayarisho ya kutua uwanja wa JF Kennedy, New York. Roho Mtakatifu anamwambia achia usukani. Sema hey!
Hey.
Mbinguni hazitaingia damu na nyama. Hizo nguo hazitakwenda mbinguni. Huo mwili hautakwenda mbinguni. Usikutese dada, hata kama umeumbwa kama tausi. Usikutese dada. Oh, hata kama unatumia masaa mawili kwenye kioo. Nikamwambia mtu mmoja siku moja, kioo kitakukimbia kisha kupoteze muda. Pilot sasa ataharakishwa na Roho Mtakatifu, atamwambia oh, Roho Mtakatifu, niko tayari. Anaposema hivyo, yale mavazi ya pilot yanaachwa, ananyakuliwa. Pilot huyo hapo anashangaa, anaona mavazi huko nyuma, wanaona ndege inaanza kuwayawaya. Kabini kuwa anaanza kusema tunapita kwenye turbulence ili eneo huwa ndege inatikisika. Kumbe pilot amenyakuliwa, inabiringika mpaka chini. Sikiliza nikwambie, popote utakapokuwa, kama hauna Yesu, kama hauna Yesu unaacha. Miujiza mingine itatokea barabarani. Matrafiki watakuwa kona ya dunia, wanaongoza magari, wanaongoza magari. Unashangaa dereva unaongoza gari, unamwona trafiki anakuonyesha kushoto, baada ya muda kidogo mara haumuoni.
Kaondoka.
Watu watakuwa wanatoka Pangani kuja Mvomero, wamepanda daladala. Mara dereva ananyakuliwa, passenger wanaachwa, trafiki anakuja anasema hii ajali dereva amekimbia. Ukimwona trafiki amekuja ujue na yeye ameachwa, na yeye ameachwa.
Ndio.
Watu watakuwa wamelala pamoja, mume na mke. Simama. Mume na mke. Mara mtu anaweka kamguu kwa mume hivi. Sekunde ndio zinakwenda hizo. Wamelala hivi, sekunde zinakwenda. Saa 8 usiku hakuna mtu ajuae. Sekunde zinakwenda. Mara anaendelea kupiga mguu, hamna kitu. Tutakwenda na wewe mbinguni. Nitakwenda na wewe mbinguni. Sikuachi. Sikuachi. Twende kwa Yesu. Oh, haleluya. Anafungua chumba cha kwanza cha watoto. Labda mchungaji chumba cha wanaume hamna. Chumba cha wasichana hamna. Au labda alisikia kiu. Yuko barazani anakunywa maji. Anashuka chini. Anasema ni kawaida yake kuomba. Labda ameamua atoke nje. Anatoka nje. Akiamka asubuhi anaenda kwa jirani. Mume wangu haonekani. Wanaenda polisi. Oh, mume wangu haonekani, mke wangu amepotea. Wanawaambia tunasikitika, hata OCD amepotea. Sema amina.
Amen.
Watu watajazana, wasema na wewe tatizo ni ile hilo. Chukua tu hati, andika wewe mwenyewe. Na wewe ni ile hilo. Bunge linakutana, linaitwa kwa haraka. Mheshimiwa Spika anasema, ndugu wabunge, waheshimiwa wabunge, kaeni mtulie, kuna kitu cha ajabu kimetokea. Kwa hivi tunatoa siku 7 kwa serikali wachunguze ni kitu gani. Mkisikia sauti ya spika ujue naye ameachwa.
Baba,
haleluya. Unajua zamani, acha siku hizi, lakini zamani kabla ya matelevisheni haya na mitandao, ilikuwa rais akizungumza watu wanakimbilia redio, si ndio?
Ndio.
Kuna siku maalum. Alafu marais walikuwa na sauti inayojulikana.
Yeah.
Akianza kuongea rais, unasikia ndugu wananchi, nasikia Sasa ukisikia hiyo sauti, ndugu wananchi, ujue na rais ameachwa. Wanasema tunaunda tume. Mtu mmoja anasema haya mambo yameandikwa kwenye Mathayo 24. Haya mambo yameandikwa kwenye Ufunuo. Kwa hivi kwenye hii kamati inabidi na askofu awe mjumbe. Yaani mkisikia jina la askofu wako ametajwa kuwa mjumbe, ujue na ameachwa. Sema hey! Sema hey! Ninanena habari za kurudi kwa Yesu. Biblia inasema baada ya kanisa kunyakuliwa kutakuwa kishago juu ya kishago chini ya nchi. Watu watakunywa damu, bahari itageuka kuwa damu, bahari itageuka kuwa damu, maji yake, maji ya mito, maji ya ziwa, maji ya chemichemi, damu. Wanaoenda bichi na vipini ama bikini hawataenda tena. Samaki hawatavumilia kuishi kwenye damu, watakufa. Bahari ya Hindi itakuwa inanuka, Dumila ule mto unanuka, ziwa Tanganyika linanuka, Victoria na Nyasa hapana kwa kwenda kupunga upepo. Wanaokunywa pombe hakutakuwa na pombe. Sema amina.
Amen.
Na Yesu akasema zitakuwa ni siku za hatari. Wapo watu watasema wao ndio Kristo, wa manabii wa uongo na mitume wa uongo watakuja. Nami ninasema ishike sana imani yako, asije mtu akaitwaa taji yako ya uzima.
Yeah. Amen.
Shika imani, shika imani, shika imani.
Amen. Amen.
Wapo mitume na manabii wa uongo. Sikiliza nikwambie, wengine wanajua una mateso, una magonjwa, nguvu za giza zimekukalia, umasikini umekukalia. Unajua mtu akiteseka na magonjwa, hata akiambiwa dawa, kojoa mkojo unywe unapona, anakojoa anakunywa. Chochote atakachoambiwa.
Yeah.
Sikiliza nikwambie, kama huyu Yesu angetaka uzima wetu na baraka zetu ziwe kwenye mafuta, angeacha amechimba visima vya mafuta.
Sema sema baba.
Nasema hivi, kama Yesu angetaka uzima wako, uponyaji wako, breakthrough yako iwe kwenye mafuta, angechimba kisima kikubwa cha mafuta Ngomeni. Wanawake msijisumbue. Unakuta mtu ukifungua kabati lake limejaa maji. Maji ya upako wa yule nabii, maji ya upako wa yule padri, maji ya upako wa yule mtume. Ni kunywa tu, ni kunywa tu, ni kunywa tu, ni kunyunyiza. Sikiliza nikwambie, yako maji yaliyo hai.
Yeah.
Oh, Yesu Kristo akasema katika Yohana 7:37, anao kiu aje, nimpe maji aje, anao kiu aje, nitampa maji ya uzima.
Yeah.
Na alikuwa ananena kwa habari ya Roho Mtakatifu, yeye mwenye kiu aje, yeye mwenye kiu aje. Na katika Yohana, mwishoni wa Yohana 22:17, Biblia inasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, na yeye asikiaye aseme njoo, na yeye mwenye kiu aje, na yeye atakaye ayatwae maji ya uzima bure.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Yes.
Unajua, ukiona mtu anakwambia, yani watu wote tuliokaa hapa eti tukanyage mafuta tupone, ni mganga wa kienyeji. Yaani kama ni mafuta, Roho Mtakatifu ataniambia huyu dada ana shida, mwekee mafuta hapa, mwekee mafuta tumboni. Ugonjwa ule ule, Roho Mtakatifu ataniambia huyu tamka neno. Ugonjwa ule ule, Roho Mtakatifu atasema huyu mwekee mikono.
Yeah.
Ndio maana Yesu alitema mate chini akafinyanga tope, akampaka yule kipofu katika Yohana 9, akamwambia nenda kaoge kajioshe Siloamu, akapokea uzima. Oh, haleluya. Lakini katika Marko 10:45 mwana wa Bartimayo akasema, oh, mwana wa Daudi unirehemu. Kwani alitema mate chini?
Alitema mate chini? Alifinyanga tope? Akamwambia pokea uponyaji.
Yeah.
Sasa mganga wa kienyeji hata akijiita nabii, kila siku atatema mate chini, anafinyanga tope. Yesu sio kama Panado, eti kichwa kinatibiwa na Panado. Haleluya.
Amen.
Mimi naweza nikiwa na upako wa Yesu, na hakika ninao, nikikuangalia tu hivyo unapona.
Yeah. Sema baba, sema.
Fanya hivi unapona.
Yeah.
Nikikugusa tu hivi unapona, wala sitamki chochote.
Yeah.
Oh, haleluya. Nami ninasema hata kama wanajiita mitume, hata kama wanajiita manabii, imeandikwa katika Yeremia 14:14, unaweza kusoma.
Yeah.
Hawatamwona Yesu akirudi, wanaweza wakawa matajiri. Hebu fikiria Turiani nzima wananunua chupa moja ya maji 5,000, anapata shilingi ngapi? Wanaweza wakawa na maredio, wanaweza wakawa na matelevisheni, lakini mimi nasema hata angalia sura, atawalipa kwa matendo yao, maana wamewapoteza watu, maana wamewapoteza watu. Yeye alitupa jina la Yesu, yeye alitupa damu ya Yesu, ni hiyo pekee inayoponya. Unajua, ukiingia kwenye madhabahu ya giza ukatoa na sadaka, hata kama ni shilingi 100, ukajitahidi usitende dhambi nyingine zote, utakwenda jehanamu kwa sababu ulitoa sadaka kwa miungu. Manake uliabudu miungu. Utajitahidi usizini, utajitahidi usiseme uongo, utajitahidi uwe safi, na hata mchungaji wako anaweza akaona uko safi. Lakini kama unakwenda kwenye madhabahu za watu ambao Yesu hakuwatuma, ukatoa na sadaka, ukachukua hela ukanunua, eti ni keki au papko ukala, unajiungamanisha na mizimu, hautamwona Yesu. Acha, Mungu amenipa mamlaka, amenipa uwezo, au atakaye uzima aje leo. Wewe kansa, wewe kifua kikuu, wewe presha, wewe uti wa mgongo, wewe uvimbe, yeyuka. Kwa injili tu kusema njoo. Malaika wa Bwana akamfuata, anasema mimi nilikuwa ndiye ninasababisha mimba za wanawake kutoka. Mtoto akitoka tunamchukua, anasagwa sagwa, nyama tunakula. Mafuta hayo ambao hawa manabii wanawapa ni mafuta ya watoto wachanga yanachanganywa na damu. Sio historia, sio historia. Ni watu ambao wameokoka kwenye injili inayohubiri. Sio historia, ni watu ambao ukija Dar es Salaam nyumbani kwangu utamkuta. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie, nina ushahidi mimi, ushahidi ni
Amen.
wakamatwe. Huyo mmoja alikuwa anafuatwa nao mitume ni kwa nyumbani kwangu, kwenye chumba anacholala huyo kijana. Nani amekuleta huko? Nani amekuunganisha na huyo mtumishi? Alafu anamwambia mteke, fanya njia tumteke. Anasema hapa nilipo niko kifungoni, yaani hakuna ninachoweza kufanya, siwezi kutoka hata mngetumia nini, maana nyumba inalindwa na kerubi, inalindwa na malaika. Oh, haleluya! Na wapo manabii wawili wachungaji, niwaambie, mmoja alikuja mpaka nyumbani na Bwana akaniambia, angalia huyu anakuja, anataka afanye vita na wewe, na ninakutana naye. Wakamatwe, wakamatwe. Haleluya!
Hivi nina ushahidi na Bwana ameshanibariki kwa vile vya mwilini. Ninachosubiri ni kwenda mbinguni. Sisubiri kwenda Amerika, sisubiri kwenda Ulaya, ninasubiri kwenda mbinguni, wala sihitaji msaada wowote. Oh, haleluya! Usiuache wokovu, usiuache utakatifu, shika sana ulicho nacho. Wachungaji, usirudi nyuma, usirudi nyuma. Wakati mwingine tunakatishwa tamaa, wakati mwingine mapito ni magumu, wakati mwingine tunaona njaa. Sikiliza niwaambie, Yesu anarudi. Hata kama ungepewa kila kitu, wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, je, niende Sodoma? Usiende, watakuwepo 50. Je, niende Sodoma? Watakuwepo 40. Je, nishushe moto? Mungu wako 30. Unasemaje? Labda 20. Mungu unasemaje? Oh, labda watakuwa 10. Ibrahimu akaanza kuona mashaka. 10 watakuwepo kweli? Watakuwepo kweli? Biblia inasema Bwana akawaruhusu wale wawili, nendeni. Jamaa wakaingia Sodoma. Lutu peke yake na wanawake wawili, watoto wake wawili, walipata neema, walipata neema. Mkumbuke mke wa Lutu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkumbukeni mke wa Lutu. Oh, haleluya! Aliwaambia watu wa Sodoma na Gomora, yaani Lutu, mabinti zake wawili walikuwa na wachumba. Lutu anaenda kuwaambia wale vijana, Sodoma inateketea, Sodoma itapigwa kibiriti, Gomora itawashwa. Wanamuona kama vile mbuzi inapigiwa gitaa. Leo huyu mzee anatuambia nini? Kwa sababu hata kwa baba mkwe sema, mzee tuache kidogo, tunywe masanga, tuache kidogo. Unajua neno Sodoma kwa Kiingereza sodomy ni mapenzi ya jinsia moja, kama hukujua. Akamwambia mke wake twende, na wabinti wawili twende. Yule mama anaenda, anakumbuka mashamba ya ng'ombe. Yuko anasogea, anakumbuka ya mbuzi. Anasogea, kumbuka ya ng'ombe. Anasogea, anakumbuka kale ka kijana kalikuwa kanamwambia, wewe mwanamke hata kama ni mke wa nabii, wewe ni mzuri. Akasema hebu ngoja niangalie kwanza. Hivi naondoka hivi. Akawa nguzo ya chumvi. Lutu hakwenda na chochote, hakwenda na chochote. Alikuwa tajiri, alikuwa na mali, alikuwa na mashamba, alikuwa na mifugo. Oh, iliteketea Sodoma. Biblia inasema Mungu akanyesha mvua ya moto. Hebu fikiria, sio moto, mvua. Mvua ya moto. Watu wakati ule wa Nuhu walimwambia Nuhu, wewe umezeeka. Nuhu alipiga injili miaka 120, watu wanagoma. 120. Mvua inaanza kunyesha, wanasema ni majaruba ya mpunga, acha tupande mpunga. Panda mpunga. Ikaongezeka, wanaona kiunoni, shingoni, wakujuzi wakaogelea, wakaogelea, ni nyumba zinafunikwa, wanapanda miti. Nuhu tufungulie. Anasema kama mnaweza pandeni juu mkafungue. Tukishanyakuliwa hakuna mtu atakayeweza kutufuata, hakuna atakayetufuata. Oh mama twende, Wazigua twende, Waluguru twende, watu wa Mungu twende. Hata kuja kuchukua dini, hata kuja kuchukua uchungaji, hata kuja kuchukua maaskofu wala mitume na manabii, hata kuja kuchukua watakatifu, watakatifu waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.